Karibuni sana waandishi wa habari makao makuu ya Betika Tanzania. Itifaki ikiwa imezingatiwa, mimi ni Rugambwa Juvenalius Pius, afisa habari wa kampuni namba moja ya michezo ya kubashiri Tanzania Betika. Mbele yenu nipo na meneja mkuu wa Betika Tanzania. Na leo hii nyie kama ndugu zetu tumewalika hapa kwa jambo moja kubwa, jambo ambalo limekuwa likisubiriwa kwa muda mrefu sana. Kampeni yetu kubwa na ya kipekee, kampeni ya Mtoko wa Kibingwa. Kwa hiyo leo rasmi sasa navyoongea tunazindua promotion yetu kubwa hapa nchini Tanzania ya Mtoko wa Kibingwa. Promotion hii kwa mara hii inakuwa ni msimu wa sita. Kwa hiyo wote nyie mlikuwepo mwanzo wa mwaka, mwezi wa pili, wakati tunafanya press yetu ya kwanza mwaka huu tukiwa tunazindua Mtoko wa Kibingwa msimu wa tano. Kwa hiyo maana yake msimu huu ambao tunauzindua leo hii ni msimu wa sita wa Mtoko wa Kibingwa. Mtoko wa Kibingwa ni nini? Mtoko wa Kibingwa ni promotion kubwa na ya kipekee hapa nchini Tanzania ambayo inawapa fursa mabingwa na wapenzi wa soka kupata experience ya kipekee na burudani ya ki-VIP kwenda kushuhudia mtanange wa Simba dhidi ya Yanga pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Betika tumekuwa tukifanya Mtoko wa Kibingwa kwa misimu sita sasa. Huu ndo wa sita ndo maana yake. Na mtoko huu wa kibingwa umekuwa kuna upekee wa hali ya juu sana kila msimu jinsi unavyoenda. Tokea nikielezea kuanzia msimu wa kwanza Mtoko wa Kibingwa mpaka leo hii kuna maendeleo kila msimu jinsi unavyoongezeka au unavyoendelea. Tukianza kabisa kuanzia msimu wa kwanza Mtoko wa Kibingwa mpaka msimu wa tano Mtoko wa Kibingwa, Betika tumefanikiwa kuwakutanisha na kuwapa fursa mabingwa zaidi ya 300 kushiriki Mtoko wa Kibingwa, yani kwenda pale uwanja wa Benjamin Mkapa kutazama mtanange huu wa Simba dhidi ya Yanga. Huduma za Mtoko wa Kibingwa ni zipi? Huduma za Mtoko wa Kibingwa ni kwamba wale watu wote ambao watafanikiwa kushiriki kwenye Mtoko wa Kibingwa, kwanza kabisa kama hautokei mkoa wa Dar es Salaam utakatiwa tiketi ya ndege kwenda na kurudi. Yani kutoka mkoa uliopo kuja Dar es Salaam na kurudi vile vile. Cha pili, tutagharamia hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Cha tatu ambacho hicho kina wanapatikana kwa wale wote wanaoshiriki Mtoko wa Kibingwa ni tutagharamia Betika siti ya VIPA pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Ambao ndio hilo ndio jambo kubwa kabisa kwenye siku ya mechi ya Simba dhidi ya Yanga pale tarehe 5 mwezi wa 11 uwanja wa Benjamin Mkapa. Na wote mnajua kwamba ikifika tarehe 5 ndio itakuwa siku ya dabi, na mnajua ukubwa wa dabi hii ya Simba dhidi ya Yanga, ukubwa wa watani wa jadi. Kwa hiyo Betika sisi kama kawaida yetu tunaweka nguvu kwenye matukio makubwa na vile vile tunaleta promotion ambazo zinatija kwa jamii. Hatujawahi kuwa na promotion ambayo haina maana. Kuna watu wengine wanafanya promotion ili mradi tu wamefuatisha kwamba fulani kafanya hivi na wanafanya hivi. Kwa hiyo sisi tunafanya promotion ambazo zinatija na zenye maana. Na unaweza ukashangaa kwamba kutokea msimu wa kwanza Mtoko wa Kibingwa mpaka leo hii ni misimu sita na tumefanikisha zaidi ya washindi 300. Na kwa takwimu zetu zinasema kwamba washindi hao ambao nawaongelea 300, mara nyingi idadi kubwa ya washindi huwa wanatokea mikoani, kwa sababu fursa hii watu ambao hawatokei Dar es Salaam wanaipambania sana, kwa sababu wanatamani wawepo pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Ile sifa ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ile homa, ile temperature ya dabi ya Kariakoo inavyokuwaga pale ni experience ya kipekee sana, ambayo yule mtu ambaye yuko Kigoma, yuko Mbeya, yuko Mtwara, yuko Bukoba, yuko Musoma, wote wanatamani kuwa pale. Wengi wameshazoea kuangalia hizi mechi kwenye TV, ila sasa sisi tunawapa fursa ya kipekee kuja na kutazama mtanange huo. Sasa niende moja kwa moja jinsi ya kushiriki kwenye Mtoko wa Kibingwa. Kwanza kabisa lazima uwe mtumiaji wa Betika. Hii ilipo wazi. Kwa hiyo kama hujawahi kutumia Betika, kuanzia leo hii jisajili kwenye website yetu ya www.betika.co.tz. Kuanzia leo hii una fursa ya kuingia kwenye Mtoko wa Kibingwa. Sasa unaweza ukabeti vile vile kupitia channel yetu ya USSD ambayo ni nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Narudia tena, nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Ukibonyeza hivyo moja kwa moja kupitia mtandao wote wa simu hapa nchini Tanzania, Inakupeleka kwenye menu ya Betika. Sasa utatakiwa kubeti mechi tatu au zaidi kwa kila mkeka. Hakikisha kila mkeka wako una beti kuanzia mechi tatu au zaidi. Na vile vile hakikisha unapo place bet unaweka dau la kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Ukifanya hivyo unakuwa umeingia kwenye draw sasa ya mtoko wa kibingwa. Kwa hiyo jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Kwanza mechi ziwe tatu kila mkeka, yani mkeka wote unaobeti usibeti chini ya mechi tatu. Cha pili, hakikisha dau lako haliwi chini ya shilingi 2000, kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Unaweza ukabeti hivyo kwenye website yetu ya www.betika.co.tz, au vile vile unaweza ukabeti hivyo kwenye channel yetu ya USSD ambayo ni nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Ukishafanya hivyo moja kwa moja unakuwa una hadhi ya kuwa kwenye mtoko wa kibingwa ki VIP, ambao mabingwa hawa sasa tutawapata kwa njia ya draw. Time hii kama msimu wa sita tutakuwa na mabingwa 50. Kwa hiyo tumeandaa idadi ya mabingwa 50 ambao tutawahitaji kwa ajili ya kuwa nao pale kwenye dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 5 mwezi wa 11. Mabingwa hawa 50 watapatikana kwa njia ya draw, ambao draw itafanyika kila Jumatano ya wiki. Yes. Kwa hiyo hapa ninavyoongea na wewe, draw ya kwanza itakuwa tarehe 11 ya mwezi wa 10, Jumatano ijayo, sio Jumatano hii. Kwa hiyo wiki hii nzima sasa watu wamepata fursa ya kubet. Kuanzia anayebet kuanzia sasa hivi ana fursa ya kuingia kwenye draw ambayo itafanyika tarehe 11 ya mwezi wa 10 ambayo ni Jumatano ijayo. Tutafanya draw hizo na kwenye kila draw tutatangaza washindi 10. Tunahakikisha 10 au zaidi ya 10 tutatangaza kwa kila draw ili iweze kutimia idadi ya washindi 50. Kama mnavyojua wiki zimebaki chache, kwa hiyo tunakimbizana na muda na kwa sababu tunakimbizana na muda itatubidi kila draw tutangaze washindi 10 au zaidi ili iweze kutimia ile idadi ambayo tunaitaka ya mabingwa 50 kwenda pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tarehe ambayo tutaanza kupokea mabingwa, tunategemea mabingwa aanze kuwasili jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 3 na tarehe 4 ya mwezi wa 11, kwa sababu mechi ni tarehe 5. Kama factors zote zikibaki constant, tarehe 3 au tarehe 4 tunaanza kupokea mabingwa ambao watakaa kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5 na vile vile watapata huduma zote za ki VIP. Lengo la mtoko wa kibingwa ni nini? Kama nilivyosema mwanzoni, lengo la promotion hii ni kuwapa experience ya kipekee washindi ambao wanatumia Betika. Sisi Betika tumeweka rekodi kubwa sana tokea mwaka huu uanze kwa kufanya promotion ambayo inatija moja kwa moja kwa Watanzania. Nikianza kuongelea promotion yetu kubwa ya Aviator, ni kati ya promotion ambayo imeleta mapinduzi makubwa kwenye tasnia hii ya burudani. Unaweza ukaniambia tulipata washindi 60 kwenye Aviator ambao washindi hao walishinda laki tano tano, wameondoka almost na shilingi milioni 300 kwa washindi wa siku tu. Na bado tulikuwa na washindi wa kila wiki wa bodaboda. Kwa unaweza ukaona mtu umekaa umecheza Aviator kupitia Betika unajishindia bodaboda kila wiki. Tuligawa bodaboda 8 kwa wiki 8. Na bado tukawa na washindi wa daladala ambao nyinyi ndugu waandishi wa habari mlikuwa mashahidi wakati meneja mkuu wa Betika Tanzania akiwa anakabidhi daladala pale mwanzoni mwa mwezi wa 9, na niwape taarifa kwamba vile vile ndani ya wiki hii tunaweza kukabidhi daladala yetu ya pili. Kwa unaweza ukaona promotion zetu za mtoko wa kibingwa, promotion zetu za Betika kwa ujumla pamoja na mtoko wa kibingwa ni promotion ambazo zinatija kwa kila Mtanzania. Idadi kubwa ya washiriki wa mtoko wa kibingwa ni wale ambao wanatamanigi kuiona Yanga ikicheza, wanatamani kuiona Simba ikicheza, ila hawajawahi sasa na hawana uwezo wa kufika Dar es Salaam. Mimi naweza nikawapa story ambazo hizi ni experience kwa washindi na hii ni ya ukweli kabisa kwa washindi ambao wameshashiriki kwenye mtoko wa kibingwa. Kuna mshindi anatokea Mwanza, kuna bingwa anatokea Mwanza. Yule bingwa bwana tokea alivyocheza Betika akaingia kwenye draw akashinda mtoko wa kibingwa. Alivyoshinda kwenye mtoko wa kibingwa, yule bingwa alikuwa haamini kama kweli Betika tumemtumia tiketi ya ndege, hakuamini. Hajazoea mambo kama hayo na hajawahi kupanda ndege, na alikuwa ni mtu mzima sana, umri ulikuwa umeenda kidogo, na anakwambia tokea amezaliwa hajawahi kabisa kupanda ndege. Kwa hiyo yule bingwa alipopewa maelekezo kwamba print hiyo ticket na uende tarehe fulani airport ili ufanye safari yako ya kuja Dar es Salaam, yule bingwa alikuwa hajaamini kiasi kwamba aliprint ile ticket akatoka nyumbani kwao, ametoka tu amevaa tu shati na suruali na bahasha ambayo ameweka ile ticket ndani ya bahasha, Akafika hadi uwanja wa ndege Mwanza. Kafika pale Mwanza uwanja wa ndege, akaenda kuwauliza wale wahudumu wa uwanja wa ndege kwamba jamani, samanini, eti kweli tiketi ya Air Tanzania ipo hivi? Sasa anawauliza kwamba je, tiketi ipo hivi? Swala la kuwauliza wale wahudumu wanaangalia tiketi, wanamwambiaje? Mzee, hii ndege inaondoka ndani ya masaa 2 ijayo na hii tiketi ni ya ukweli. Jina lako lipo kweli, tunaliona. Una kitambulisho? Na kitambulisho ndio. Basi tupe kitambulisho chako tukukague. Akatoa kwa kitambulisho chake, wakakagua na tiketi yake. Yule jamaa pale pale akaelekezwa kwenye lounge ya kupumzika, akaja Dar es Salaam. Mimi nampokea bingwa pale airport na timu ya Betika, tunashangaa bingwa yuko tu na shati na bahasha. Sasa hadi tukawa hatumwangalii kwa sababu kila mtu anakuja na begi. Sasa huyu jamaa vipi? Alafu anaona tukipiga simu anapokea yeye. Huyu jamaa atokea wapi? Tukamuuliza, vipi mzee, shikamoo, marahaba, vipi? Akasema mimi naitwa fulani. Tukasema ha, wewe ndio mshindi wa Mwanza? Akasema eh. Mbona sasa umekuja Dar yani mbona hivi? Akasema yeye alikuwa haamini, amefika airport tu ameambia bwana ndege inaondoka baada ya masaa 2, kwa hapo ukiondoka utaweza ukachelewa. Weka kaguliwa, panda ndege yako naenda Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ni experience ya kipekee sana. Yeye mpaka anafika Dar alikuwa hategemei kama atafika Dar es Salaam kwa njia hiyo, kwa sababu hajawahi kupanda ndege na alikuwa haamini kuhusiana na haya mambo.